Ipo nguvu katika sala. Katika sala tunapata nguvu mpya. Nitambue kwamba upo pamoja nami katika jioni hii ili uigundue nguvu iliyo katika sala. Wote wanaosali si kwamba ni Wakristo au ni Waislamu au Wabuda alikadhalika. Sababu sala ikiishia kwenye mfumo tu wa kidini inapoteza picha yake ya kumjenga tena upya mwanadamu. Kwa kuwa utafungwa kwenye mikakati na mipango tofauti tofauti ya dini hadi ukazani kwamba zile sala zilizojengwa, zile mbinu zilizowekwa tayari ndizo zinazokusaidia ili kwamba sala yako isikike. Sio jambo la kushangaza kwamba watu wameanza kubuni maneno mazuri ya kusali, wakabinu na mbinu kubwa ambazo wanadhani kwamba katika hizi wanaweza wakafanikiwa na kumlazimisha Mungu ajibu sala zao. Sasa katika jioni hii nataka utafakari pamoja nami kwamba ipo nguvu ya sala ambayo haiendani kabisa na dini. Nikukumbushe kitu. Muhammad hakuwa Muislamu, Yesu Kristo hakuwa Mkristo, lakini pia nikukumbushe ya kwamba Buddha hakuwa Mbuda. Na wale wote walioanzisha dini walianzisha uelewa fulani ambao lengo lake kubwa ilikuwa ni kumkaribisha binadamu kumwelekeza kwa muumbaji wake ambaye ni Mungu mkuu. Sasa katika Ukristo kunaonekana kuna mbinu ambazo zinasaidia watu kumwelekea Mungu, na mojawapo ya hili niseme kwamba ni sala. Katika sala utagundua kwamba kabla ya miaka mingi Ukristo haujaja bado, katika Agano la Kale watu walisali katika mazingira mazuri na katika mazingira magumu. Kwa hivyo sala ni nafasi ambayo tulio nayo ya kutukaribisha pamoja na Mungu. Na nikwambia kwamba ukisoma ile waraka wa Yakobo utagundua ya kwamba kuna mwanamume mmoja ambaye aliomba. Hata kama kisa chake tunakipata katika Biblia Agano la Kale, huyu anaitwa Elia. Ni miongoni mwa binadamu ambao waliwahi kwenda mbinguni pasipo kuonja mauti. Ni mwanadamu ambaye alienda mbinguni pasipo kuonja mauti, kama vile alivyofanywa pia huyu jamaa ambaye tunamuita Enoki. Sasa ni kuonesha kwamba ipo nguvu, na nguvu katika sala unaipata pale ambapo umejiachia kuzungumza na Mungu. Ikiwa unapoteza ile sura ya sala katika kuzungumza na Mungu, kama vile mtoto anavyozungumza na baba, basi mara moja nikwambia kwamba unakuwa umepoteza nguvu yenyewe iliyo katika sala. Ikiishia katika mazungumzo, sala inakupatia nafasi ya kuzungumza na baba kama rafiki. Nguvu yake iliyoko ni kwamba unaweza ukapona magonjwa, unaweza ukarusha pepo, kuwafukuza pepo wachafu kwa kusali na kuomba. Unaweza ukafungua milango ambayo ilishindikana kufunguka kama ilivyokuwa kwa Paulo na Sila walipokuwa gerezani kwa mfano, kwa kuimba na kusali milango ya gereza ikafunguka. Wako watu wengi ambao waliomba na Mungu akasikia sala zao. Akina mama Ana alivyokuwa pale hekaluni akiomba ili apewe mtoto na baadaye alipewa Samueli, na Mungu alijibu maombi yake. Kwa hivyo ugundue kwamba sala ina nguvu kubwa ya kuleta kile ambacho ulishindwa kukipata kwa nguvu zako, ya kuleta kile ambacho binadamu walizamiria kwamba wangekipoteza katika maisha yako. Sasa ili usali, haiombi uwe mwanadini, hapana. Haulazimishi kuwa Muislamu au Mkristo au kuwa mtu wa dini fulani, Mbuda au Mhindu alikadhalika, hapana. Inastahili uwe tu binadamu ambaye unakubali kwamba muumba wako ni muumba kweli, Mungu ni muumba wako. Ikiwa umeshakubali hilo, basi wewe unaweza ukasali na Mungu akakujibu, kwa sababu huwajibu binadamu wote. Hata wale wanaowazani kwamba ni waovu sana, Mungu anawasikiliza. Hata wale wanaodhani kwamba ni majangili sana, Mungu anawasikiliza. Sasa leo ningependa uwe miongoni mwa watu watakao tengeneza tabia ya kusali, tabia hii ya kuzungumza na Mungu, tabia hii ya kujali wengine, tabia hii ya kusikiliza Mungu anapozungumza nawe. Kuhusu namna ya kusali, nizungumzia kwamba unazungumza na Mungu, haijalishi umekaa, umesinzia, umelala au umesimama au umepiga magoti Au umeanguka kifudifudi. Mungu anachokiona, anaona ile nia yako ya kuzungumza na yeye, na anaona kile ambacho kinachousibu moyo wako, anaona kile ambacho ni motisha wa sala zako. Basi jioni hii nikutakie kwamba uwe miongoni mwa watu watakaosali katika majira haya ambapo unaponisikiliza ukawe mtu wa kujenga sala kwa wakati unaofaa. Barikiwa sana, see you, lakini jifunze.